Mkakasi, mkakati, mkakati, hazieleweki mbele wala nyuma.
We tena, we tena.
Za ndani tulizozipata ni kwamba Ricardo Momo ameachana na mkewe, lakini pia vitu ambavyo tumevisikia ni kwamba amerudi kwa ex. Wenyewe wanasema hivyo, anachati sana kwa sababu alimuona siku ile kwenye graduation ya mtoto, ila waja wagombanishi.
Kikubwa wajua ukikutana na habari ya ndoa ya mtu imevunjika, sio jambo la kufurahia, jambo la kusikitika.
Jambo la kusikitika. Yes, ni kweli.
Mwenyezi Mungu afanyie wepesi, lakini ni kweli Ricardo na Nino wana utofauti, na Ricardo amempa talaka Nino na masuala ya mapenzi kwa sasa hawana, labda wasameheane, na bado sijafahamu, tazileta hapa taarifa nikizipata kwa umakini.
Okay.
Amepewa talaka ngapi Nino?
Ngapi? Sasa
Lakini Nino sio mke wa Ricardo kwa sasa, na inasemekana Nino pia ana mtoto mchanga, jumla anasema wamezaa watoto wawili.
Ricardo.
Mimi nimesoma ile Insta story yake. Kwa hiyo ni jambo la kusikitisha sana, lakini namwamini sana Ricardo, ni ndugu yangu, ama niseme ndugu yetu kwenye ustaarabu, kijana mstaarabu sana. Naamini kuna kitu kizito, haiwezekani. Ricardo ni mtu mwenye busara sana,
Na ni mwepesi sana kuwekana chini ili kusuruhisha mambo.
na ujua umenielewa.
Nimekuelewa.
Kwa hiyo tumuombe Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi, japo naona mzimu wa ndoa na kuvunjika na talaka bado unaendelea.
Na huko kwenye familia ya watu wa Wasafi.
Hiyo hiyo familia ya Wasafi, Esma naye tayari amekwisha achana kabisa na Jembe Wani na mpeana talaka.
Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Jambo la kufuta picha kabisa, jambo la kufuta picha limeshatendeka.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Kila mtu yuko na maisha yake. Jembe Wani yuko na maisha yake, Esma yuko na maisha yake, yani ni mtiti mtiti.
Mbona familia kama kuna jini mkatakamba kaingia?
Unaweza ukasema hivyo, lakini Esma mwenyewe mzuri, anapendeza, anapaka mafuta yake kutoka Mawenzi Cosmetics, kimwangalia kamsahau kabisa Jembe Wani.
Na anazidi kuwa mrembo.
Yeah. Na inasemekana malalamiko kutoka kwa Jembe Wani, inasemekana Peti huwa anachati na Esma.
Kumbe hili swala linaweza likawa lina ukweli.
Inasemekana Peti anachati na Esma.
Mbona wote wamerudi kwa ex?
Sasa
Huyu karudi kwa mama Malaika, huyu karudi kwa Peti.
mimi unajua Peti huenda ni co-parenting labda yeye na Esma au kuna la ziada nitawaletea hapa, lakini najua Peti kuna dodoo, lakini narudia, Jembe analalamika Peti anachati na Esma
Tangu kipindi kile.
chat chat mama chat.
Inakuwaje hii?
Si wamezaa, labda kama kuna la ziada watatuambia. Manake Peti ni kijana wa Kiislamu, anaruhusiwa kuoa wake wawili. Kwa hiyo kama kuna lolote atatuambia. Inawezekana ikawa Esma ameona kwa Jembe hapana, bora kwa Peti. Sijui, inawezekana.
Okay.
Lakini kikubwa tumtakie kila la heri Esma, Jembe Wani. Jamani, jambo la ndoa kuvunjika ni huzuni, sio mfano mzuri kwenye jamii.
Ni jambo baya sana. Ndio. Ndio.
Tunawatakiwa tuwaombee ndugu zetu hawa katika imani.
Ndio.
Mwenyezi Mungu afanyie wepesi.
Lakini inasemekana huku naye pia Ricardo karudi kwa mama Malaika.
Inasemwa hivyo. Inasemwa hivyo. Kwa sababu unaambiwa malaika, si unajua anaondoka yake malaika.
Inakuwaje hii? Taratibu tu.
Mwanamke mzuri sana yule, mdogo wangu mimi yule. Mdogo wangu mimi yule.
Lakini unajua kuna kitu ambacho kinanishangaza haswa kwenye hili sakata la hizi ndoa za mastaa.
Binti mzuri sana. Ndio. Ndio.
Inakuwaje unaoa alafu unaacha kwa kuona kuna kasoro ndani yake, unatafuta mwingine unaoa, alafu unakumbuka kwamba yule wa mwanzo ndo alikuwa bora kuliko huyu nilioa sasa hivi. Inakuwaje hii?
Ya kale ni dhahabu jamani. Mliolewa tulieni kwenye ndoa zenu, mlioachika Mwenyezi Mungu awafanyie wepesi. Ya kale ni dhahabu.
Kwa maana
Yes, unajua vile vilivyopita vile ndio vyenyewe. Wajua bora jini ambalo
Likujualo
tayari ushalizoea kuliko ulete jini jipya mama, laweza kukurarua. Mapenzi yenyewe, mnalala chumba kimoja, kitanda kimoja, mnajifunika shuka moja ya rabi, mnakula chakula kimoja.
likakunyonya damu, kakutilia sumu.
Tulieni, tulieni wakaka.
Tukibaki kwenye familia ya Wasafi Damai, tumeona juzi Mama Dangote pia kaposti picha ambayo imeonyesha mkono wake pamoja na mkono wa mwanaume ambao comment nyingi watu wanasema baba mpya mjini.
Ndio.
Wewe ni mama wa
Habari ninazo, habari ninazo. Mwenyezi Mungu amemfanyia wepesi mama yetu. Kiukweli amepata baba yetu, mashallah. Na inasemekana alianza urafiki na baba yetu wakati wa ile safari ya Marekani.
Marekani ile ambao waliondoka na wanaye wote.
Ya naam, ile safari ndio alikutana na baba yetu. Ni ukoo fulani hivi almaarufu hapa mjini huyo baba yetu. Kwa hiyo ni furaha, mama akipata baba na sisi tumepata baba.
Na tunafurahia.
Furaha sana. Ndio.
Lakini kama jini mkatakamba kaitembelea sana hii familia mama. Ha?
Ndio maisha.
Tumetoka kwa Mama Dangote kuachana na Uncle Shamte, tumekuja sasa hivi tunasikia Esma kaachana na mumewe, alafu pia tunakuja kusikia Ricardo kaachana na mkewe. Inakuwaje?
Lakini pia tunakuja kusikia
Utashangaa siku mbili utakuja kusikia Zuchu kaachana na mumewe
baba mpya.
tunafurahi pia kusikia tumepata baba.
mpya.
Yeah. Ndio maisha yalivyo.
Ushangaa wasikia Zuchu mjamzito lakini
Zuchu ni mjamzito kweli.
na amependeza.
Amependeza, amekuwa kibonge, mashavu nakwambia.
Mashallah, mashallah, mashallah. Mungu amjalie kheri, ndoa imejibu.
Ila
Ila amekaa muda.
hapana, hajakaa muda.
Au alikuwa anakula bata kidogo.
Hapana. Yule ni mfanyakazi, alikuwa pale kazini jamani. Mfanya biashara mwenzake na Nasibu. Hapana, hajachelewa. Mimi sipendi hizi tabia za kuambiana fulani amechelewa, si fulani hivi. Hapana, ndoa, uzazi, yote ni mipango ya Mungu.
Ndio.
Kabarikiwa uzazi, ni wakati wake, hajachelewa.
Mungu sasa.
Japo kuna watu wanasema Zuchu ajitazame, Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi. Asije baada ya kuzaa akawa juu mnene. Kwa hiyo aende na tahadhari hiyo.
Mbona
Mdomo huyo mama yetu ule, astaghfirullah, nimezungumzia Zuchu.
lakini mbona mzuri. Mzuri tu.
Ni mzuri kweli na mimi nampenda, lakini watu wanasema tayari kashaanza kujaa mashavu, mara aje kujaa mabega.
Ndio. Tunaona mabega yamejaa.
Yamejaa, inakuwaje? Aende taratibu, Mwenyezi Mungu amfanyie pesa. Akimaliza tu aanze diet, uzazi. Akimaliza uzazi, Mwenyezi Mungu amfanyie pesa, aanze diet. Inabidi aende hata akaanze kufanya mazoezi kule kwenye jumba la Diamond. Sasa ndo haruhusiwi, atafute hata jimu inshallah.
Sijui atafanyia wapi. Ataenda gym basi. Au ataweka vitu vyake pale pale tu nyumbani kwake.
Kama akaweza kununua Prado, hata
Ataweza. Hata kama ya kulipa 1000 1000 kila siku.
kama ataweza.
Ila waja wamesema Prado inalipa 1000 moja.
Haina neno jamani, ya kwao ya kulipwa kamili iko.
Tusitoke hapo kidogo, tuzungumzie hili.
Ndio.
Pengine unahisi Esma anaweza karudiana na mumewe? Umetoka mbali ujue, alafu kiacha tu kutoka mbali, kuna namna Esma alikuwa anatuaminisha hawezi kabisa kuachana na Jembe One.
Unajua hizi on and off za Esma na Jembe hazijaanza leo, zimeanza kitambo, ni heka heka purukushani, lakini kwa sasa inasemekana kwa anayenipa habari kwamba imefika mwisho.
Kwa maana taraka tatu zote zimetimia ama inakuwa hujajua?
Wanaujua wao kweli, lakini jambo limekwisha, mkeka umechanwa. Kwa hiyo atokee fundi aushone mkeka wakae.
Au shone upya? Sawa sawa. Na hii kwa Ricardo pia. Pengine anaweza karudi kwa Mama Malaika juu ya kuwa kuna maneno hapa kati alipita, wewe mwenyewe ulikuwa shahidi ujue. Vita ilikuwa kubwa kati ya Ricardo na Malaika. Walikuwa na ugomvi mkubwa ambao wengi tulikuwa tunashangaa, hao kweli walikuwa na nyumba moja, mbona kama kuna uadui ndani yao? Lakini japokuwa ni hivyo, anaenda kama
Wewe unavyomuona Ricardo Momo ni mtu wa kukataliwa. Hata Malaika Cute mwenyewe ni mtu wa kukataliwa.
Unaona jinsi ilivyo?
Ikitokea Kabisa. Inawezekana. Mwenyezi Mungu awafanyie wepesi. Ukiomba, ukiombea wenzako kheri na unapata heri.
Kweli. Sawa, nikutoe huko, nataka nikulete huku.